Sana TV.
Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah Allah,
Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah
ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah Allah
Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah illa billah. Allah masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allah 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 Allah,
Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Allah
ma sha Allah, hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah la billah. Allah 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 quwwata illa billah.
Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allahumma taqabbal hamdana, Mungu twakuomba utukubalie himdi zetu tunapokuhimidi, wa dhikrana, na dhikri zetu tunapokudhukuru, wa salatana, na swala zetu tunaposwali, Mungu naomba uzikubali, wa salamana, na kutaka kwetu salamu kwa mtume wetu Muhammad, naomba ukubali, wabarik lana fi amalina, Mungu naomba utubariki katika matendo yetu, warzuqna alyaqina fi imanina, na Mungu turuzuku yaqini katika imani zetu, watawfika fi aqwalina wa af'alina, naye Mungu tuwafikishe katika kauli zetu na vitendo vyetu.
Amin. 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 Ya Rabbi, ya Rabbi.
Allahumma alif baina qulubina, Mungu naomba utie upendo baina yetu, wasli dhata bainina, na tengeneza yakawe sawa yaliyoko baina yetu, wahdina subula salam, na tuongoze njia za amani na salama, wanajina minadhulumat, na nakomba Mungu utuepushe na viza na ututoe katika hivyo viza utupeleke katika nuru, wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, na kuomba e Mola wetu utuepushe na tuweke mbali na machafu, machafu yote Mungu tuweke nayo mbali, yalo wazi na yale yaliyojificha yote tuonayo mbali.
Amin. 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 Amin.
Wabarik lana fi asmaina wa absarina, na kuomba Mungu tia baraka nyingi katika masikio yetu na macho yetu na mioyo yetu na wenza wetu katika ndoa, wa dhurriyatina, na vizazi vyetu.
Amin. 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 Amin ya Rabbi.
Watub alaina, na nakuomba Mungu kubali toba zetu.
Amin. Amin.
Hatuna la kutuokoa siku ya Kiyama zaidi ya toba.
Amin.
Hakuna zawadi bora uliotoa kwa waumini zaidi ya kuwa toba zao uko tayari kuzipokea.
Amin.
Innaka anta tawwab, hakika wewe ndio Mungu mwenye kubali toba. Kubali toba zetu ya Rabbi.
Amin.
Wajalna shakirina linamaika, na nakomba Mungu tujalie wote tuwe wenye kushukuru neema zako, muthnina biha alaika, wenye kusifia sana juu yako wewe Mungu uliotupa kila kitu.
Ya Rab. Amin.
Idina bihudak, tuongoze kwa mwongozo wako. Wajalna fi man yusari'u fi ridhaka, na tufanye katika wale wendao mbio kutafuta radhi zako.
Amin. Amin.
Wala tuwallina waliyan siwaka, na wala kamwe usije ukatupa mpenzi asiyekuwa wewe ya Rabbal alamin.
Amin. Amin.
Wala tajalna fi man khalafa amraka wa asaka, wala kamwe tusiwe katika wale ambao wako katika kukuasi wewe na kwenda kinyume na amri zako ya Rabbal alamin.
Amin. Amin.
Nasaluka aljanna, Mungu sisi tunakuomba pepo, wa naudhu bika minan nar, na tunajikuomba utukinge na adhabu ya moto.
Amin. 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 Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Tumhimidi Mola ambaye katuongoza katika hili la kwamba sisi ni Waislamu, lakini sio hilo tu, akatujalia tukaichagua siku yetu moja tukutane kama hivi kwa ajili ya kukumbushana mambo ya Mungu. Tukushukuru wewe Mungu kwa sababu sama na wewe kuamua kutuongoza tusingeongoka. Usidanganyike mtu yoyote na amali yoyote aitendayo akaidhania ni yake, si ya kwake, kafanya kupewa na Mola wake. Kuacha kwako nyumbani ukaja kuwa mwanadarsa hapa, Ukaweza kuhudhuria. Kuacha kwako kuangalia mengine ya dunia, ukawa umeamua ukae usikilize mawaidha haya, ni neema kutoka kwa Mola wako, akakutakia jema na kakuletea miguuni mwako. Lau kama si yeye tusingeokoka. Kisha rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba zake na wote watakaofuata mwelekeo wake mpaka siku ya Kiyama. Nilisema hili kwa sababu ndizo hisia zilizoniijia wakati naingia darasani. Ndugu zangu, sisi wana darsa ama mtu yoyote mwenye kupenda mambo ya kheri kapendwa sana na Mungu, kapendwa na Mungu kwamba kwa sababu mwanadamu hafanyi kitu mpaka Mungu amtakie. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mungu kakuumbeni nyinyi na vile mvifanyavyo pia kaviumba Mungu, vile vitendo vyenu pia ameviumba Mungu. Kwa kukawa kuna mtu ambaye kila siku ya Jumapili vitendo alivyoumbiwa na Mungu Jumapili yake ni kutoka kwenda kukaa katika kikao cha kumsikiliza Mungu na maneno yake. Hii ni neema kubwa, haina mfano katika hizo neema. Nakumbuka sherifu wetu wa mwisho alikuja hapa, alitamka wazi kwamba Ibn Shihab akasema, msije mkadhania kuja kwenu ni nyinyi, Mungu akafanya kuwapa. Na pale mtakapojua kwamba kuja kwenu hapa na kuacha wakati wenu katika viwanja kama hivi ambavyo hapapikwi chakula wala hapapewi zawadi yoyote, kilichokuleta mapenzi ya Mungu, wewe umepata bahati kubwa sana. Mungu kakupenda kiasi kubwa. Sasa jitahidi hata kidogo, usije ukamuudhi kwa maasi akakunyang'anya zawadi hii, kwa sababu hutokea baadhi ya wanadarsa wetu ambao wako hapa wanapojikwaa, Mungu wanyang'anya nafasi ya kuja darasani, wakawa hawaji tena, kwa sababu kikao ambacho chahudhuriwa na malaika. Mwenyezi Mungu anasema inna lillahi malaikatan sayyahun, hakika Mwenyezi Mungu ana malaika watembeao katika mipaka, yajuluna fisikaki, wanatembea majiani, yaltamisuna majalisa dhikri, wanatafuta mahali ambapo watu wamekusanyika kwa ajili ya kumtaja Mungu. Faidha wajaduha, wakipapata hapo, wale waliopita mtaa huu wa Alharamaini, mtaa wa Lindi na Shauri Moyo, huwaambia wenzao waliopita katika mitaa mingine hapa Kariakoo na sehemu nyingine, halumu ila hajatikum, njoni njoni, kile mnachokitafuta huku sisi tushakipata. Kuna bahati nzuri kama wewe kukaa ukao uliokaa nao ni malaika wa Mungu. Na yasema haya ili wewe ambao umebahatika ni mwenye kuja hapa ukumbuke na utambue umependwa mno sana na Mungu, na uko katika kikao ambacho ni bora kuliko vikao vyote vinavyofanywa na wanadamu katika dunia. Anasema Mwenyezi Mungu katika Quran, la khaira fi kathirin min najwahum, hapana kheri yoyote katika vingi ya vikao vya mwanadamu. Hivi vikao ambavyo vinafanywa vingi havina kheri yote, illa man amara bisadaqa, ila katika kikao ambacho watu waamrishwa kutoa sadaka, hapa ipo hilo, au maarufin, au kikao ambacho ndani yake chaamrisha mambo mema. Ndio kazi yetu hapa, si kila siku Jumapili. Au islahin baina nas, au kusuluhisha baina ya watu waliogombana. Katika mawaidha yetu hapa tunayoyatoa, Mwenyezi Mungu anajalia kuna watu wanakuwa na inda na chuki na wenzao wakaziacha. Na hapa ni mtaje mwanadarsa ambaye ni mwanadarsa wetu sana, akikaa pale akiuza vitabu. Wakati ule siwezi kulitaja jambo lake wakati ule, lakini sasa hivi nalitaja. Huyu mwanamama tulipokuja zungumzia mada ya mambo nane aliyojifunza Hatim al-Asam kutoka kwa mwalimu wake Shaqiqul Balkhi, tukataja lile jambo la nane, moja katika mambo hayo ambayo kwamba asema kwamba nadhartu fi hadha al-khalqi, nimeangalia katika hii dunia, Faraaitu anna likulli ahadin minhum adu, nikamwona kila mwanadamu duniani eti ana adui yake. Hata sisi tulioko hapa tukitaka tumpeshe bwana, hebu tuambie wewe adui yako hasa nani? Kila mmoja ana mtu atakayemtaja, na hata wasikiao katika vyombo vya habari, wewe unaosikiliza, bila shaka wewe una adui utakaomtaja. Lakini msikilize huyu mcha Mungu ambaye kajitoa moja kwa moja maisha yake kwa ajili ya Mungu, akasema nilipoona kila mtu ana adui, na mimi nikasema hebu na mimi nijipekisheni, nimjue adui yangu ni nani, nimjue adui yangu ni nani. Basi nikaangalia, lakini nikasema mimi ni binadamu ambaye natakiwa nielekezwe na Mungu, kwani katika hii Qur'ani hakuna aya yoyote ambaye yambainishia vizuri adui yangu. Basi katika miaka 20 33 niliyokaa kwako mwalimu wangu, nikabahatika wewe kunifundisha aya isemayo inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani nyinyi kwenu ni adui na nyinyi mfanyeni adui. Nipoona katika Qur'ani kuna maelekezo haswa ya kwamba ukitaka mjue ya kumwelekeza Mungu atuelekeza adui yetu awe nani, mimi nikaona nsimfanye Mungu hajui, nikamfanya adui yangu ni sheitani. Kuanzia siku ile ikawa mimi nimemchagua kuwa ndio adui yangu. Kwa ajili hiyo nikajikuta watu wote niko tayari kuwapenda na lolote waliotendeana nalo na mimi niko tayari kuwasamehe, kwa sababu Mungu kanambia adui yangu shetani, hajaniambia mtu mwenzangu. Siku tupoeleza elimu hii katika darasa na kulichambua, alikuwepo mwanamama mmoja hapa ambaye yeye, na ndivyo ilivyo maisha, ana mume wake. Yule mume akaenda akaoa mke wa pili. Unajua mara nyingi mtu akienda kwa mke wa pili wala hatangazi, na ingekuwa sharti kwamba ili uoe mke wa pili ni lazima umwambie mke mwenza, mke aliyoko ndani. Hakuna mtu angeoa mke wa pili. Nani ambaye anapenda awe na mke mwenza? Ila wachache, na pengine hata akikwambia kwamba mimi nimekuruhusu, fikiria mara mbili. Anaweza kwamba ni katika wale sitaki nataka, kwa hiyo anaweza kwambia ametaka, kumbe hajataka. Wengi hawakubali ule ukewenza. Kwa hiyo na yeye akawa miongoni mwa hao ambao mume wake akamwolea mke mwingine, akawa hakuridhika, hakutaki kabisa. Basi kuanzia siku hiyo naye akajipatia adui yake duniani, adui yake namba moja, mke mwenzake. Na inawezekana kweli hivyo ndivyo inavyokuwa basa, kwa sababu kwa dunia yetu tunaishi, hata kwenda kwa waganga wanakuwa na mradi mkubwa sana kwa watu hao wanawake, ndio wanajao kwa waganga, niumizie yule, niharibie huyu. Kwa hiyo yule mama akaamua, adui yangu namba moja ni mke mwenzangu. Mwanadarasa huyu alipokuja katika darasa letu, aliposikia kisa cha Hatim al-Asam, na tukawa katika darasa letu hili tumewapendezeshea watu kuitamani pepo. Unajua, inawezekana kuna Waislamu wengi lakini hawajafikia kuitamani pepo, wanaitaka tu iwe, lakini hawaitamani ile tamaa ya kuugua mpaka ukawa una homa, na hivi mimi kweli pepo nitaingia? Mimi mbona naona kama pepo naikosa. Ni wachache katika waumini walikuwa na moyo kama huo. Sasa huyu mwanamama wakati umeshamfikisha katika hatua hiyo, halafu aliposikia maneno kama haya akasema, kumbe mimi nimekosea, adui yangu mke mwenzangu, baada ya kuwa adui yangu shetani. Akatubu kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mungu, na mimi kuanzia leo sina adui tena, ila adui yangu ni sheitani, na huyu shetani ndo kaniingia hapa, ndo kanitia chuki mpaka dhidi ya mke mwenzangu, mpaka silali, mpaka karibia malengo yangu yote sasa ya dunia ni kupambana na mke mwenzangu. Badala kuwa malengo yako ya dunia ni kupambana na sheitani uingie peponi, umebadilishiwa lengo jingine la kijinga, huyu mke mwenzangu. Basi chochote kinachotokea wewe unapambana naye, maisha yako yote yaliwa na nani? Na mke mwenzio. Sasa hii ni mfano kwa kina mama, lakini nawe mwanamume angalia, pengine jirani yako ama mtoto wa mjomba wako ama nani, ndio washindana nao, lakini si hata kidogo ibilisi kwamba ndio adui, hapana. Basi yule mama akatubu, Akarudi nyumbani na Mungu ampe pepo. Kipindi kama hiki yeye ni mgonjwa sana, tumepewa taarifa, Mwenyezi Mungu amponye kwa maidha hayo. Huyu mwanadarasa wetu aliamua, mimi natubu kwa Mungu sasa, kuanzia leo na mimi nakuwa kama huyu mcha Mungu Hatim al-Asam, naamua ni tubu, si adui yangu tena, na ili Mungu kujulishe kwamba kweli mimi nimekubali huyu si adui yangu tena. Namwita mume wangu, mume wangu, uliniambia umeoa na nikwambia sitaki kuelewa kwamba wewe umeoa, sijui upange zamu upange nini. Kwa ajili ya Mungu, kuanzia sasa namkubali mke wa pili uliomoa, napanga zamu, naomba umuite tutambuane. Hebu naomba niambieni, kikao kama hiki ambacho chamfikisha mtu katika hatua kama hiyo mwakionaje? Wakatambuana mpaka akamleta kwangu na mimi shekhe wake, wakawa wote mwanangu na walea. Hiki ni kikao kizito sana ambacho wewe unabarikiwa kwa kuhudhuria katika kikao kama hiki. Na ninachotaka kusema ni kwamba basi nilipokuwa naingia nimeona na waona wapenzi wangu wenye mapenzi ya dhati kwangu, na mimi ambaye pia na mimi nawapenda. Nikaona kwamba Mungu katupa bahati kubwa sana, lakini huenda si wenyewe tukawa hatuijui, ya kupendana kwa ajili ya Mungu, ya kutoka katika majumba yetu kuhudhuria kikao kama hivi. Hii ni neema kubwa, yani inatosha. Lau kama hii maisha yetu yote lau yangekuwa ni kikao hiki, ikawa tunapokwenda tuongozwa na kikao kama hiki ambacho sisi twahudhuria hapa, basi min alfaizin, kuliko vikao vingine vyovyote vilivyokuwepo. Imepokea katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kulikuwa Mtume siku moja alizungumzia juu ya kwamba kutakuwa kuna watu siku ya Kiyama ala yamini arshi rahman, wakiwa kuumeni kwa arshi ya Mwenyezi Mungu, yakhbituhum nabiyuna washuhada, watu hao watakuwa wanaliliwa ngoa. Kulilia ngoa ni kule kutamani wewe ungekuwa kama fulani. Labda kwa mfano tunafika mfano mtu ambaye tueleza maneno kama haya akasikia kama hizi picha zetu ambazo zaonyesha watu walivyokaa huku, akatamani na mimi ningekuwa kwenye darasa lile. Ile sio hasad, ile ni kulia ngoa. Kulia ngoa yani kutamani lau kama ningekuwa kama yule, bila ya kumtakia yule mwenye neema ile imtoke, ndio kulia ngoa. Kwa hiyo yaghbituhum nabiyuna washuhada, watu hao watakuwa wanalilia ngoa na manabii na mashahidi. Manabii wenyewe, manabii waliopewa mtume na Mungu na mashahidi watakuwa wanawalilia ngoa hao waliokaa kuumeni kwa arshi ya mtume ya Mwenyezi Mungu, kwamba leti na sisi tungekuwa kama wale. Sasa akatoka mtu mmoja, fajatha birukubataihi, akampaka mbele ya mtume kwa magoti yake, akapiga magoti mbele ya mtume. Na hii ifahamike kwamba yani sio kasimama, akapiga magoti, fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, mpaka akapeleka magoti yake mpaka yagusane na magoti ya mtume. Faqal, akasema sifhum lana manhum, sifhum lana ya Rasulallah, nani hao? Hebu tusifie, tupe sifa zake ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema ni watu ambao Mtume anaeleza. Sasa kwanza faida moja ndio watu wanaweza kushangaa, mtu umefika kwa mkubwa wako ukakaa ukapiga magoti chini, hii haimaanishi kwamba umemshirikisha wala si sijda, bali ni kikao. Na ndivyo hata maswahaba walivyofanya wakati fulani kwa Mtume. Umenielewa? Usije ukaona haraka sasa sana redio mbao zikawa zinakupeleka kubaya. Basi fajatha birukubataihi, akapiga akasema magoti yake mbele ya Mtume, sifu mlana, asema naomba unieleze kina nani? Akasema qaumun, hao ni watu ambao min qabaila shatta, wanaotokana na makabila mbalimbali, yani watu wa makabila mbalimbali, wa biladin shatta, na miji mbalimbali.
Laisa bainahum, hapana baina yao silatu rahimin, hapana baina yao udugu wa kuzaliwa wala kutafuta biashara wala kufanya chochote, lakini wamekutanika kwa ajili ya wanapendana kwa ajili ya Mungu. Hao ndio ambao watakuwa ni kuume kwa mtume kwa arshi ya Mwenyezi Mungu, ala manabiri min nur, katika mimbari za nuru, yakhbituhum nabiyuna washuhada, watakuwa na liliwangoa na manabii na mashahidi, watu waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama hali ni hiyo, hebu niambieni, makabila hapa yako chungu mzima, watu si huyu si ndugu yangu yule, wala si ndugu yangu, wala hakuna, mimi simjui ndugu yangu hapa nani hata mmoja. Abdallah, kuna ndugu zako hapo? Hakuna hata mmoja. Banzi, hebu niambie ndugu yako wa kabila gani?
Mhehe.
Huyo Mhehe, mashallah, unasikia, sikuwa nalijua hilo, ndio najua leo, ndio najua kwamba Mhehe. Haya, wewe bana Mwera, watu kutoka makabila mbalimbali na miji mbalimbali, hapana udugu wote, ndivyo tulivyo hapa. Na lau kama tutatoa nafasi kwa wengine mlioko huko, hebu jiulizeni, wewe mwenzako kabila gani? Utakuta haya mmekusanywa na nini? Pana biashara hapa? Hapana. Panagaiwa hela hapa? Hapana. Mtu akija hapa apewa kazi? Hapana. Tumekutana kwa ajili ya Mungu. Sisi ni watu ambao tumependwa sana na Mungu. Usikubali zawadi hii ambayo uliopewa na Mungu ya kupendwa hivi na Mungu ikutoke tena. Fanya yote ufanyayo, usikubali kukosa darasa hili la kikao kama hiki. Watu wengine huuliza juu ya siri kubwa ambayo iko katika darasa letu katika tiba. Mimi sihangaiki hapa katika kumfanya mtu apone, hata kidogo sihangaiki. Mimi siri yangu niliyokuwa nayo, nimepata njia. Namwambia Mungu ambaye ameshanieleza kwa malaika hapa tayari hivi ninavyozungumza wamejaa hapa katika anga hii, mpaka mawingu yale yote yaliyoko juu nako kule washapita, ila anani samai dunia, mpaka kilele cha mbingu ya dunia wamejaa hivyo. Mimi usiku muomba Mungu, Mungu wale wageni wakija kwenye kikao chetu, wakifika pale wape idhini, hawafanyi ila kwa idhini yako. Waambie kila mmoja aondoke na uchawi aliorogwa mmoja wao. Yani wakija hapa kila mmoja waondoke na tatizo, sio kuna kijini kisichoeleweka. Malaika mmoja kamata hicho, ondoka navyo. Kwa hivi ninavyosema wanasikia. Kwa hiyo ondoka nacho hicho. Sijui kuna tatizo gani, ondoka nako. Kuna mtu mgonjwa hawezi kupona hapa, namwambia Mwenyezi Mungu, ugeni huu ukija, basi ukija hapa waondoke na maradhi ya hawa watu. Inanitosha, sina haja ya kufanya visomo vikubwa wala kudigirika hapa kama vile mtu alikuwa nini. Na alhamdulillah wanaotibiwa na kupona katika darasa letu hawana idadi, na wengine Mungu huwajulisha kwamba wametibiwa katika kikao hiki kwa maajabu. Huota usiku wameaguliwa na kutibiwa na ima mimi au vijana niliokuwa nao wanaonisaidia kazi hapa. Mungu hufanya vile, sio kwamba ni sisi tuliowatibuni, bali ni wale malaika wa Mwenyezi Mungu wanaoshuka katika kikao hiki, wanaondoka na matatizo yenu. Na kwa wale ambao ni wageni, ningependa niwathibitishie, naomba wote waliwahi kulala usiku wakaota wana tatizo, alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliondoa tatizo, lakini akawapa ndoto kwamba ima mimi mwenyewe na watibu au watu niliokaa nao huku mbele wamekuja kule wakaondolea matatizo, wanyoshe mikono. Na naomba kamera igeuke kule nyuma uangalie na uzoom mikono ya ambao kila aliyewahi kuona hivyo anyooshe mkono. Kila aliyewahi kuona hivyo anyooshe mkono. Usiuzuie mkono wako, kwa sababu utaonwa na watu chungu mzima, wajue pengine nao wana matatizo kama haya, wawe wana darsa katika darsa letu hili la Alharamaini, ili wawe waje wafanyiwe hayo wafanyiwe na malaika. Hawa wote mnaona wamenyosha mikono, wamewahi kuona usingizini, wanatibiwa ima na mimi ama na wafuasi wangu walioko huku nyuma, hali ya kuwa kwamba mimi mwenyewe siku hiyo pengine na koroma nyumbani, au kama hivi ambavyo ni umwamua ovyo ovyo naugulia nyumbani kwangu, lakini wananiona mimi nawatibu. Shusheni mikono.
Sasa kuna bahati gani nzuri kama hii ambayo mliokuwa nao nyinyi? Angalia yule mama kule, yeye kaamua asimame kabisa na kuzunguka na kunyosha mikono kutokana na hilo alilokuwa nalo lilokuwa zito. Kuna wakati mwingine mtu anaona kabisa ana ugonjwa hospitali ambao umepimwa hospitali na ukaonekana kabisa kwamba huu mfano ambaye aliyotokea mmoja hapo alikuwa ana mawe sijui ana nini kwenye ini lake linahitaji operation. Zama hizo wakati tunaanza na darsa, ikawa kwamba anahitajika atoe shilingi 70,000 ili afanyie operation. Sijui ni wapi huko alipotea hela chache kama hizo, lakini ni miaka mingi, miaka 17 18 iliyopita nyuma. Basi alipoona hana, akaja kwenye darsa akamwomba Mungu, akachukua maji ya dua pale, akaenda kujinywea. Usiku akaota anafanywa operation. Fanywa operation ikatolewa hicho, anaona sio afanywa operation kama hospitali, akatolewa sijui ni mawe sijui ni nini sijui kifanyaje, vikaondoka vyote. Kuamka asubuhi mzima, anajiona kabisa mzima kabisa. Mwishowe akaenda hospitali kwa ajili ya kutaka kujiangalia afya, kupimwa, akaambia wewe umefanywa operation wapi? Mbona yale mawe hayapo na ile tatizo halipo. Huyo mmoja hapo. Kuna ambaye alifanyiwa operation wa uvimbe katika mfuko wa uzazi. Kuna wengi wametibiwa, na lau kama twafungua siku moja kusema kwamba hebu jamani, kila mmoja aseme, tunaweza kukaa hata wiki nzima hapa, kila mmoja anaeleza juu ya mambo yaliyopo. Si kwa hiyo sisi tuna bahati kubwa tuliokuwa nayo. Sasa sisi tulioko hapa, naomba wote, asiwepo mmojawapo ni adui wa mwenzake, kwa sababu pia shetani hatotaka kukosa, atapita humu akubadilishe wewe uwe adui wa mwenzako, unajitoa mwenyewe katika pepo. Ndio maana dua yetu tuliyosoma leo ambayo Mungu katujalia, Allahumma alif baina qulubina, Mungu naomba utie upendo baina yetu, waslihi dhata bainina, naondoa utata na matatizo yaliyoko baina yetu yanayotufanya tusielewane. Kwa sababu watu wakipendana kwa ajili ya Mungu, basi wawili hao waliopenda kwa ajili ya Mungu, Mungu hutangaza mimi na mimi nawapenda. Imepokewa anna rajulan, kwamba mtu mmoja kharaja ila fi safarin, alitoka katika safari ndefu tu, yazuru akhan lahum fi baladin akhar, akiwa amekwenda katika mji mwingine kumtembelea mwenzake katika mji mwingine. Fa arsada Allahu lahu malakan fi tariq, Mungu akamwekea malaika amgojeleza njiani. Alipofika sehemu fulani, yule malaika akajitokeza akamuuliza yule mtu, aina turida, wewe unakusudia kwenda wapi? Akasema uridu akhali fi baladi kadha, namkusudia ndugu yangu katika mji fulani. Akasema hal bainaka wa bainahu ni'matan tarubbuhu, hivi kuna kitu chochote baina yako wewe na yeye unakusudia labda biashara ama mipango ya vipato, uende kule ili uweze ukaongozewe? Akasema la. Je, kuna udugu baina yote baina yako wewe naye? Akasema hakuna lolote, si udugu si chochote, lakini nimempenda kwa ajili, nimemtembelea kwa ajili ya Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia yule malaika, akasema mimi ni malaika wa Mungu, kwa kitendo chako hicho Mungu kanituma nikwambie na wewe Mungu anakupenda kwa wewe kumpenda yule uliompenda. Sasa huenda tukutana na malaika hao kila siku kwa mapenzi tuliyokuwa nayo ya kuja kukusanyika katika darasa kama hili. Kwa hiyo hata kidogo pasitokee mmoja wetu katika sisi akawa anaweka mfundo kwa mwenzake kwa namna yote. Na wewe ambaye ni mwanadasa, jitahidi usifanye lolote likamfanya ndugu yako akawa na mfundo na wewe. Usifanye vitu ukamjibu vibaya, ukajiona labda kwamba wewe ni kiongozi ukamsema katika darasa letu, ikasababisha yule mtu akaingia mfundo, ukamharibia ibada yake ya kukupenda kwa ajili ya Mungu. Katika hadithi inasema la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, Na hamtokuwa waumini wa kweli mpaka mpendane. Hata imani hayo imani mpaka tupendane. Na kama hamjapendana hamwezi kuwa watu wa peponi, hamwingi wala hamtopata daraja la imani. Ala ukhbirukum an shay'in fa'tumuhu tahababtum, hivi nisiwaambie ni jambo ambalo mkilitenda mtapendana. Akasema bala ya Rasulullah. Akasema kwa nini Mtume wa Mwenyezi Mungu, tuambie. Akasema afshu salama bainakum, salimieni sana, amkianeni, peaneni mikono. Kwa hiyo kuna tabia sisi hapa katika darasa, usiondoke unakutana na mwanadarasa mwenzako ukawa tu si mwanadarasa aenda zake sijui wapi, jaribu kumshika bega, asalamu alaykum bwana, inshallah Mungu akubariki, muombee dua na yeye afurahi sana, Mungu akuombee, inshallah tuombeane dua sisi. Mungu akipenda, darasa letu hili linaweza kuwa ni jahazi la kutupeleka katika pepo ya Mwenyezi Mungu la tukufu na la kutuokoa na adhabu hii ya moto. Amesema mshairi, inna lillahi ibadan futana, kama Mwenyezi Mungu anawaja waerevu sana. Talaqu dunia wa khafu fitana, wamepata dunia wakaogopa mitihani yake. Yani kama yule mama alivyogopa mtihani wa dunia, mwanamume akamwona mwanamke mwingine, basi akawa hivyo hivyo, akawa adui. Bali namjua mwanamke mwingine sio mwanadarasa wetu, yeye alikuwa naye hivyo hivyo, mke mwenzake ndio adui yake namba moja. Na kwa bahati mbaya alikuwa na mijihela mingi huyo, na alikuwa anatoka katika mkoa ambao utaalamu huko, kwa hiyo alikuwa anachukua mijihela yote kujimaliza, kummaliza yule. Mwenyezi Mungu kwa kumpenda aache. Siku moja akiwa katika safari kama hiyo, akampa ajali, na alipompa ajali Mungu akamjalia msalia mwema aliyekuja kusaidia kuja kupekisheni namba katika ile gari, kaumia kazimia. Namba ya kwanza aliyoipata ikawa ya mke mwenzake. Akapiga simu, huyu hapa kapata ajali, akamwambia mlete huyo na nini. Yule mtu akachukua vitu vyote vya yule mama akamweka kwenye gari nyingine, akamkimbiza mpaka hospitali, alafu vile vitu vyote akampa mke mwenzake yule, kwa sababu yeye hajui kwanza, akajua kwamba na vikabidhi, akamkabidhi yule mke. Mama anaamka katika usingizi wake, amuona mke mwenzake ndio kakaa, na alikuwa ni nesi Muhimbili. Basi tena akakaa, tafsiri yake aliyotafsiri, Mungu asante, umetaka niache huu ujinga. Mungu asante, umetaka niachane na huu ujinga. Akatibiwa. Baada ya kumaliza, kwa sababu mume wao alikuwa ni tajiri, ana uwezo, akaambia sasa, sikiliza mume wangu, kuanzia leo panga zamu, na kwa sababu unaweza kata tiketi tatu, moja ya kwangu, moja ya mke mwenzangu na wewe, twende wote Maka tukahiji. Ugomvi umekwisha. Mungu atujalie kila mwenye ugomvi na mwenzake utoke na uyayuke kwa uwezo wa Mola wenu aliyetuumba.
Ya Rabbi amin, Allahumma amin.
Mungu ajalie kama katika si wanadamu tuliko hapa tuna magomvi yetu na ujinga ujinga wetu, Mungu auondoe, tusaidie Mola wetu. Malaika walioshuka hapa watoke na mifundo yetu, maana kuna huo mfundo mtu mwingine aupenda, wakati mwingine akaukumbatia huo, usimnyang'anye usongo wake aliokuwa nao. Unataka kumwambia elewane na mwenzake, salale, unamnyang'anya mali kuliko dunia yote. Yule mimi huyu asisalimia hata kunzika asije. Jamani, Mungu naomba malaika wakiondoka waondoke na mizigo hiyo yote. Mungu atuondolee ya Rabbi, tuwe jambo letu moja tukuwa na hii pepo naipataje mimi? Hii pepo mimi naipataje? Iwe ndio jambo letu ya Rabbal Alamin. Kisa hiki kizuri kimeamshwa na mada ya leo, na mimi nataka niseme wakati nitakapoeleza mada hii ya leo, ninaamini hiki ni kisa ambacho kakisema Abdallah, kiongozi wetu hapa Abdallah Mwango, lakini kila mmoja ana kisa chake, kitakuwa kifanana na hiki, lakini ni pacha na hiki, kwa sababu mwanadamu yoyote anazaliwa akiwa ni mpenzi wa Mungu. La sivyo Mungu Asingemuumba. Ndio kwanza umetoka kiwandani, Mungu mwenyewe kakuumba, kakupa alam naj'al lahu ainaini, macho kaweka yeye. Ndio kwanza umetoka kiwandani kwa Mungu. Lazima utakuwa na mapenzi ya Mungu na bahaja za Mungu utakuwa nazo na zawadi nyingi za Mungu. Kwa hiyo sisi wenyewe tukija hapa duniani ndio ambao twaziharibu baada ya kujiingiza kwenye hili mala lile mala lile zinasufia, lakini kila mmoja anazo. Sasa darsa letu hili liamshe vile vipaji vilivyolala, zawadi nzuri kama hizo zilizopotea. Tusiondoke duniani ila kila neema iliyokuwa bora tuliotoka nao kwa Mungu wetu imerudi.
Amin.
Bwana mkubwa huyo hapa akatoka akiwa na umri wa miaka 18, asema nikaingia kwenye ule msitu na safiri peke yangu, lakini kwa sababu yuko na nuru ya Mungu ikawa iko naye bwana, akawatembea peke yake. Mara katikati ankona akakutana na mtu, we bwana, unaenda wapi? Sasa mimi nakwenda kijiji fulani. Sasa twende basi. Wakenda wote na huyo mtu masaa 8 watembea naye, wala hawazungumzi, wanatembea tu. Akavuka mambo yote, kwa sababu mna muda wa kuzungumza. Hapa pana mtu, haya tuvuke. Wanavuka kwenye mtu, haya tupandishe hapa, angalia hilo gogo. Ndio mazungumzo. Wamepita masaa 8 wakiwa wanatembea katika msitu wa hatari kama huo, mpaka anafika kwenye mji wake. Anafika mara anambia njia ya kwenu, umesema unakwenda wapi? Nakwenda njia hii hapa. Akashika njia yake, yule mtu akapotea. Anasema sijawahi kumuona tangu nzaliwe, wala sikuwezi kukutana naye tena yule mtu. Naamini hao malaika unaowasema ndio mmoja wapo alikuwa pamoja nami.
Allah.
Sasa mahali ambapo ukitoa mawaidha mtu akumbua jambo hilo kama hilo. Naomba kila mmoja wenu akumbuke lake ambalo ni la ajabu, ambalo Mwenyezi Mungu alimuokoa. Akiangalia anaona hapa Mungu tu ndio alioniokoa. Afu baada ya pale tengeneza mapenzi yako na Mungu, umpende Mungu wako, umsogeze, usikubali tena mapenzi ya Mungu yakupuruchuke. Tuishi katika hali kama hiyo mpaka siku tutakapoondoka duniani. Nimeona nieleze hili kwa sababu najua kila mmoja katika nyinyi kuna kitu kama hicho kiliwahi kumtokea, lakini kakifunika na maasi na madhambi mengi. Sasa dawa ni kila mmoja kutubu kwa Mungu. Yaani tukitoka hapa, ile mbinu yetu ambayo tuliieleza, ambayo kidogo ni ngumu, lakini kubahatika kuifanya umeokoka. Rudi nyumbani ukiwa umejifungia peke yako, au kama nyumbani watoto wengi na mke atakutazama, basi utashindwa kufanya hivyo. Simama kituoni kando na daftari lako, andika dhambi ulizozifanya. Ziandike tu, afu jua kwamba hizi ndio nina jukumu ya kuzifuta hizi dhambi, ndio nina. Kwanza ukishaziorodhesha tu wewe mwenyewe utazichukia, na mimi nakuomba, namuomba Mungu, ukishaziorodhesha Mwenyezi Mungu akujalie kuzifuta. Rudisha, sema Mungu, haya ndiyo yaliondoa mapenzi yangu kwa Mungu, naomba Mwenyezi Mungu yaondoe, naomba urudishe mapenzi yako na msaada wako kwangu. Mwenyezi Mungu turuzuku penzi lako na penzi la kumpenda kila aliyekuwa mpenzi wako, wa hubba amali qaribuna ila hubbika, na turuzuku mapenzi ya kupenda matendo yatatuweka karibu na mapenzi yako.
Amin. Amin.
Wajal hubbaka ahla ilaina min almai albaridi lidhaman, kisha Mungu jalia mapenzi yako yale ndiyo burudani ya moyo wangu kuliko maji ya baridi yalivyokuwa burudani kwa mtu mwenye kiu. Haya, tumwelekee Mungu sasa, tumuombe atuondolee matatizo yetu na shida zetu na matatizo yetu. Sasa waita jeshi la Mungu twaliita sasa, lipo lakini twaliita kwamba sasa hivi tutakuomba Mwenyezi Mungu, hawa watu wamekuja kwa ajili ya wasafishe nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu ametujalia, tumesema mawaidha, naamini yanatosha kusafisha nyoyo zao. Kwa hiyo naomba malaika wako waliko hapa atusaidie kuondoa sakhima tasuduri na kuondoa ukungu uliotanda katika mioyo yetu.
Amin.
Mungu unasikia, naomba malaika wako kwanza na mimi mwenyewe kiongozi na wao wanaosikiliza, asibakie mtu na ukungu kama aliyokuja nao hapa, aondoke nao, wala giza miongoni mwa maviza vilivyomo katika vifua vyetu viondoe, tupe nuru.
Amin.
Lakini pia Mwenyezi Mungu, kwa dua hii tutakayoiomba, basi mpenzi wako aliyoko hapa asiwe na huyo aliamua kuwa adui yake kwa kumkamia kwamba hatolala, hatozaa, watoto wake watafeli, sijui nini, biashara zake hazitotoka.
Mwenyezi Mungu, malaika wako tuwaomba watembee katika nyumba zetu huko, wakaokoteze makorokocho yote yaliyowekwa na maadui, eti ya mafingo yamewekwa ili kwamba sisi tusilale, tusikae vizuri, tusifanikiwe. Mwenyezi Mungu, wagonjwa wangu wote ambao wananiomba msaada, malaika wako watukufu waliopo hapa watume Mwenyezi Mungu waende, hata wale ambao wako mbali, wako mikoani, walioko nje ya nchi, Mwenyezi Mungu wote nakuomba ya Rabbal Alamin, watumie jeshi hili nitakaloliita hapa lende likang'oe makarakacha na madude mabaya waliokuwa nayo yaondoke ya Rabbal Alamin. E Mwenyezi Mungu, kubwa ambayo twakuomba haina maana yote maisha ya dunia kama tutaishi na amani na salama, lakini baadaye tukaingia motoni, hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote. Mungu, hapa katika kikao hiki, Mola wangu wewe ndio unanitamkisha, na baadaye umenitamkisha, maana yake umenitamkisha ili utuitikie. Naomba atiki rikabana wa rikaba abaina minan nar, naomba uache huru shingo zetu na shingo za wazazi wetu na mama zetu na babu zetu na mashekhe waliotufundisha tukawa Waislamu wote, uache huru na moto wa Jahannama na uwaandikie pepo iliyokuwa tukufu. Mwenyezi Mungu, wana darasa wetu ambao wametangulia mbele ya haki, wewe ndio unawajua, wengine hata mimi siyajui wala si hatuwajui, kwa sababu anaweza kuja mtu katika darasa letu kwa siku hii moja, alafu Mungu akamchukua wewe. Huyu naye naomba uko uliko mpe zawadi, leo tumemkumbuka, mfutie dhambi zake, mfute maovu yake, ibada ndogo aliifanya ikuze iwe kubwa, imuingize peponi ya Rabbal Alamin. Bismillah, tawakkalna ala Allah.
Amin.
Bismillah, sisi tumemtegemea Allah.
Amin.
Bismillah, tasamna billah.
Amin.
Bismillah, kuanzia leo sisi tunafungamana na kushikamana na Allah.
Amin.
Bismillah, intasarna billah.
Amin.
Bismillah, sisi kwa kuanzia leo tutaka nusura kwako wewe Allah dhidi ya yoyote ambaye anayetutaka ubaya. Mwenyezi Mungu wewe amjua, naomba tunusuru.
Amin.
Bismillah, masha Allah, la yati bil khairi illa Allah.
Amin. Amin.
Bismillah, masha Allah, hakuna anayeleta khairi ila wewe Allah.
Amin.
Mungu, kila mmoja kuna kheri anayeziomba hapa.
Amin.
Naomba Mungu mpe kheri hizo ya Allah.
Amin.
Bismillah, masha Allah, la yasrifu sua illa Allah.
Amin. Amin.
Bismillah, masha Allah, hakuna ambaye anaondosha baya na maovu ila wewe. Naomba utuondolee mabaya na maovu tuliokuwa nayo ya Allah.
Amin.
Bismillah, masha Allah, ma kana min ni'matin fa min Allah.
Amin. Amin.
Bismillah, masha Allah, neema yote aliyokuwa nayo yoyote katika hii dunia yatoka kwako, na sisi tunakuomba nyingine utupe ya Rabbal Alamin.
Amin.
Kila mmoja omba omba alionyosha mikono yake hapa, Mwenyezi Mungu mpe neema zako.
Amin.
Bismillah, masha Allah, la haula wala quwwata illa billah.
Amin.
Bismillah, masha Allah, hakuna uwezo wala nguvu ya kulifanya lolote katika dunia ile inatoka kwako Mungu. Tuna mambo na miradi na makusudio tunataka, Mwenyezi Mungu tutengenezee, tupe nguvu na uwezo huo wewe. Bismillah, dhahara sirullah. Bismillah, katika darasa hili zimedhihiri siri za Mungu na maajabu yake.
Amin. Amin.
Mungu zidi kuyaonyesha na kuyamwaga yamwagike katika darasa hili.
Amin.
Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Jaat nasrullah, imekuja nusura ya Mungu kutunusuru.
Amin. Amin.
Bismillahi jaa amrullah.
Amin.
Bismillah, imekuja amri ya Allah.
Amin.
Bismillah barazat gharatullah.
Amin.
Bismillah, vimedhihiri vikosi vya uvamizi vya Allah kuvamia wale waliotukamia katika maadui, washangae mavamio hawajui nguvu zimetoka wapi, na wapewe wanachostahili kupewa.
Amin. Amin. Amin.
Bismillah tammat kalimatullah.
Amin.
Bismillah, yametimu maneno ya Allah.
Amin.
Bismillah rakibat khuyulullah.
Amin.
Bismillah, farasi wa Mungu, jeshi la farasi la Mungu wapande farasi wao wazagae katika hii dunia, wamtembelee kila mmoja katika makazi yake na mambo yake.
Amin.
Bismillah intashara junudullah.
Amin.
Bismillah, kwa dua hii yaenee majeshi ya Mungu kila mahali.
Amin.
Bismillah jaat rijalullah.
Amin.
Bismillah, nyamaume wa Allah washuke, jeshi la Mungu lishuke.
Amin.
Viumbe wa ajabu wa Mungu washuke, waende wakatatue matatizo yetu.
Amin.
Madaktari wa Mungu washuke, watibu magonjwa yetu.
Amin.
Yale ambayo madaktari hawayawezi watutibu wao.
Yaishe.
Amin.
Bismillah lamat ayatullah.
Amin.
Bismillah zimeng'ara aya za Allah.
Amin.
Bismillah nahnu fi amanillah.
Amin.
Bismillah, sisi tuko katika amani ya Allah bana, tunaogopa nini? Tuko katika raha sisi.
Amin.
Ya Rabbal alamin, naomba iwe hivyo.
Amin.
Bismillah yahrusuna hizbullah.
Amin.
Bismillah, kuanzia sasa sisi twalindwa na vikosi vya Allah.
Amin.
Bismillah dakhalna fi sahati la ilaha illa Allah.
Amin.
Bismillah, tumeingia katika uwanja wa la ilaha illa Allah.
Amin.
Bismillah kharajna ila swarai amani Muhammadur Rasulullah.
Amin.
Tumeingia katika jangwa la amani, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Bismillah kullu min indillah.
Amin.
Bismillah, yote haya toka kwa Allah. Bismillah nul ghalibuna biidhnillah. Bismillah, sisi ndio washindi kwa idhini ya Allah. Tupe idhini ya ushindi juu ya kila anayetaka kushindana nasi.
Amin.
Bismillah maana yadullah.
Amin.
Si popote tu hapo tuna nguvu ya Allah pamoja nasi.
Amin.
Bismillah wakafa billah.
Amin.
Bismillah yuatosha Allah. Nani tena mwingine baada ya Allah? Bismillah walhamdulillah. Bismillah, sifa njema zako ya Allah. Bismillah Allahu akbar. Bismillah, Mungu ni mkubwa. Allahu akbar, Mungu ni mkubwa kuliko chochote. Allahu akbar mimma nakhafu wa nahdhar. Mungu ni mkubwa kuliko chochote ambacho tukiogopa au tutaka tuchukue tahadhari nacho. Mungu wakalie shingoni hao watakaokuwa dhidi yetu.
Amin.
Wala haula wala quwwata illa billah.
Amin.
Hakuna nguvu wala uwezo ila kutoka kwa Allah.
Amin.
Allah alif baina kulubina. Mungu tia upendo baina yetu.
Amin.
Wasli dhata bainina, na tengeneza uondosha uovu na matatizo yaliyokuwa baina yetu.
Amin.
Wahdina subula salam, na tuongoze njia za amani. Wanajina min dhulumati ila nur, na tuongoze ututoe katika viza utupeleke katika nuru. Wajannibna alfawahisha, na nakomba Mwenyezi Mungu tuepushe madhambi, mambo machafu, vitu vichafu twavipendaje? Kwani sisi tumekuwa nzi ya Rabbi? Machafu ambayo machafu sio tuwapenda. Mungu ondoa malaika wako akiondoka hapa wanyanyuke na tabia hizo mbaya tulizokuwa nazo.
Ya Rabbi, amin.
Ma dhahara minha wa ma batan, Machafu ambayo yako waziwazi na yale yaliyojificha ya Rabbal alamin.
Amin. Amin.
Wabarik lana fi asma'ina, na naomba ubariki katika masikio yetu, absarina, na macho yetu, wa kulubina, na mioyo yetu, azwajina, na wake zetu, waume zetu.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atenga wengi wanaume wanawake walioko hapa waume zao hawapo. Basi Mwenyezi Mungu naomba huko huko waliko malaika hao waende wakawafanyia operation, waondoe tabia zao mbaya, waondoe chuki zao, waondoe ugumegume wao. Wana ugumegume wakati mwingine hata kupendeka hawapendeki. Mungu naomba ukautoe ule ugumegume, utie moyo wa huruma na mapenzi baina yao, na wale wasokuwa na waume, ya Rabbal alamin, waruzuku ndoa njema, wapate waume wema wao pamoja na mabinti zao ambao hawana waume. Ya Rabbal alamin, twakuomba utupe hilo. Watuba alaina, na Mungu katika kikao hiki kila mmoja miongoni mwetu kuna toba aliwahi kutubu, lakini toba hiyo haijanyeshelezewa. Maskini ni mmea umekonda unakaribia kufa, ile toba yenyewe inakaribia kufa. Basi Mwenyezi Mungu naomba Mwenyezi Mungu nyweshelezea toba zetu, zinyweshelezee zimee yote ziwe ni kitu kikubwa sana ya Rabbal alamin.
Amin.
Iwe ni mti ambao umeota duniani lakini matawi yake yamefika mbinguni ya akramal akramin, wajadala juadin wajalna shakirina linamaika, na tufanye wote ndio ni wenye kushukuru neema zako, muthnina biha alaika, wenye kusifia sana we Mola wetu kwa wema uliotutendea, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh
dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh
dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh